Refresh.
Kupitia Refresh tulipata nafasi ya kupiga story kidogo na Amber Lulu ambaye ni msanii wa Bongo Flava. Ukizingatia Amber Lulu ni miongoni mwa wanawake ambao waliweza kuhudhuria siku ya jana kwenye Superwoman, siku ya wanawake duniani. Kitu gani ambacho Amber Lulu amejifunza siku ya jana? Kwa sababu mengi sana yamezungumzwa, chakula cha ubongo tunakiita, ilimwagwa ya kutosha. Kitu gani ambacho Amber Lulu alijifunza?
No, naweza nikasema asante kwa Wasafi pia. Yani leo nilivyoingia ni tofauti nilivyotoka. Nimetoka ni mtu mwingine mwenye upeo mwingine wa kufikiria. Yani nimefikiria, yani nimejazwa vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui, nimejua vitu vingi ambavyo sivijui. Ni moja ya darasa ambalo kusema katika huu mwaka nimeanza ni sehemu ambayo nimepita ni nzuri. Yes.
Lakini licha ya kuwa mwanamuziki, wasanii mmeshauriwa pia kuweza kuwekeza katika biashara zingine tofauti na muziki. Amber Lulu kama Amber Lulu, aside from muziki, labda una biashara yoyote ambayo unayo ambayo unafanya, au una plani yoyote labda ya kuanzisha biashara?
Yani imenifanya niplan vitu vingi ambavyo ndo wasema unaweza kuplan vitu vingi ujue uanzie wapi. Ili mradi leo nimepata darasa. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa.
Jana ilikuwa siku ya wanawake duniani, lakini huwa tunapenda kusema mwezi huu wa tatu ni mwezi wa wanawake, ni mwezi special kwa ajili ya wanawake wote duniani. Una kitu gani ambacho ungependa kuambia wasanii wengine wa kike, lakini pia wanawake wote duniani kwa ujumla?
Tujitambue na tujiwekeze katika vitu vingine kama tulivyoona mfano. Ni wanawake ambao wametuonesha mifano mikubwa sana. Yapo dada yetu Shishi, kwa hiyo ni sisi tu kufanya tufuate hivyo vitu.
Refresh.